Gani na kama atarudi atarudi kwa wakati gani. Kwa hizo ndo taarifa za update za wachezaji wetu ambao walipata majeruhi kwenye kipindi cha tofauti tofauti. Ndugu zangu waandishi wa habari, nyie ni chombo muhimu sana kwenye kuhabarisha umma, na ninaomba katika ambao nimeongea msiongeze wala msipunguze. Nendeni mkawajuze wanachama wetu, mkawajuze wa Tanzania kila ambacho nimewaambia kuhusu ripoti ya wachezaji wetu, kwa sababu ndiyo hali ambayo iko mpaka sasa hivi. Taarifa ya pili nimewaambia tuna mechi dhidi ya Mamelodi Sundowns robo finali ya CAF Champions League, na mechi hii itapigwa Machi 30 pale Benjamin Mkapa. Mechi hii tayari tumeshawatangazia na taarifa imeshatoka. Mechi hii itachezwa saa 3 kamili usiku pale Benjamin Mkapa. Swali ambalo wengi mmeniuliza ni Mamelodi Sundowns anawasili lini nchini? Tumekuwa na hamu na shauku ya ndugu zangu waandishi wa habari kwenda kupata hiyo story. Tunafahamu Mamelodi ni moja ya timu kubwa barani Afrika, imesheheni profile kubwa kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kuna habari nyingi pale mnazihitaji. Kwa hiyo mkaa mnaniuliza lini Mamelodi wanawasili nchini kwa ajili ya mchezo huu wa robo finali dhidi ya Young Africans. Taarifa rasmi ambayo tumeipata baada ya kuwasiliana na wenzetu wa Mamelodi, wametuambia watawasili Dar es Salaam siku ya tarehe 28 majira ya saa 1 kamili usiku. Kwa hii ni official kabisa, tarehe 28 Mamelodi Sundowns watawasili Dar es Salaam saa 1 kamili usiku kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi yetu Benjamin Mkapa tarehe 30. Hili tumelimaliza pia. Wanakuja tarehe 28 saa 1 kamili usiku. Waandishi wa habari mlikuwa mnataka habari, mkapate habari. Tumelimaliza hilo. Swali lingine ambalo pia klabu inayoitwa Young Africans Sports Club tunawakaribisha kuja kutafuta heshima ya mpira wa nchi hii. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu hayatakuwa sifa tu kwa Yanga peke yake. Mafanikio ya Yanga kwenye mchezo huu ni sifa pia kwa taifa letu, ni sifa pia kwa mpira wetu na ligi yetu kwa ujumla. Mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa serikali, mmeona jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi wa mpira, TFF, bodi ya ligi na stakeholders wengine. Lengo lao kubwa ni kutafuta heshima ya Tanzania kwenye ramani ya mpira barani Afrika, na hiyo heshima inawekwa na sisi wa Tanzania wote. Uongozi wa Young Africans nimetoka kuwaambia hapa, ungekuwa ni watu wa tamaa tamaa, watu wa kuchungulia fursa, wangepiga viingilio hapa, tungetafutana. Lakini kwa sababu na wao interest ya nchi ipo kwenye vifua vyao, wanatambua uwepo wa Watanzania pale Benjamin Mkapa kwa wingi wake utakwenda kuongeza chachu ya wachezaji wetu kupambana kupata matokeo mazuri. Wakaamua kuacha hiyo interest ya fedha na kuamua kuchagua mpira ushinde kwa watu waje wengi kuishabikia Young Africans. Hii ni fursa adhimu tumeipata ndugu zangu wa Tanzania. Kuiona mechi ya Yanga na Mamelodi thamani yake ni kubwa, lakini kwa sababu ya upekee huo uongozi umeamua mzunguko ambako wanaingia watu wengi zaidi kuwe bure. Kwa hiyo tujiandae mapema iwezekanavyo. Hicho kiasi ambacho ungekitumia kulipia kiingilio kiandae kwa ajili ya usafiri wako. Hicho kiasi ambacho ungekitumia labda 5,000 yako ulipie mzunguko, nenda kaandae ubwabwa wa sikukuu. Wachezaji wetu kupambana kupata matokeo mazuri, wakaamua kuacha hiyo interest ya fedha na kuamua kuchagua mpira ushinde kwa watu waje wengi kuishabikia Young Africans. Hii ni fursa adhimu tumeipata ndugu zangu wa Tanzania. Kuiona mechi ya Yanga na Mamelodi thamani yake ni kubwa, Lakini kwa sababu ya upekee huo, uongozi umeamua mzunguko ambako wanaingia watu wengi zaidi kuwe bure. Kwa hiyo tujiandae mapema iwezekanavyo. Hicho kiasi ambacho ungekitumia kulipia kiingilio kiandae kwa ajili ya usafiri wako. Hicho kiasi ambacho ungekitumia labda 5,000 yako ulipie mzunguko, nenda kaandae ubwabwa wa sikukuu